Tumeona kwa miaka mingi sana kwamba vijana wengi mno tunakimbilia kwenye sanaa mbalimbali kama sehemu ya ajira. Ni kweli kwamba ajira za maofisi, za viwandani, zote haziwezi kukidhi mahitaji ya vijana wengi ambao tuko mtaani kwa sasa. Kuna wale ambao wamesoma mpaka madegree, kuna wale ambao hawakufanikiwa kusoma kabisa, lakini wote tunaweza kuchangia kitu fulani na wote tunatafuta kipato kwa ajili ya kutunza familia zetu. Sasa swali kubwa linakuja, inapokuja kwenye sanaa, je, mtu anaweza kutengeneza hela kwa namna gani? Hiyo ndio topic ya leo. Karibu, hii ni Missie Popular na mimi naitwa Mariam. Umejaribu kufanya mziki umekataa, umeenda kwenye modeling imegoma, ukajaribu kufanya designing ikakataa, ukasema ah, naona kuna photography, hebu ngoja na mimi nijaribu kufanya photography, na yenyewe pia imebuma. Je, unawezaje kufanya sanaa ikawa kazi? Unawezaje kufanya sanaa ikakupatia kipato? Kitu cha kwanza ni kuangalia kwanza wewe una uwezo wa kuingia katika sanaa ipi. Usiingie popote tu kwa sababu watu wanaenda huko. Cha kwanza angalia pale ambapo wewe una uwezo wa kutengeneza hela kwa kuonyesha uwezo wako. Kama ilivyo kwenye kilimo ambapo kuna wakulima, kuna wasindikaji, kuna wasafirishaji, kuna wauzaji sokoni, ndivyo hivyo ilivyo katika sanaa. Kuna milolongo mbalimbali ndani ya sanaa ambayo mtu anaweza kuitumia kutengeneza hela. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni msanii mwenyewe, au unaweza ukawa ni mtu ambaye anakusanya kazi za sanaa kwa ajili ya kuziuza, au unaweza ukawa ni mtu ambaye unatangaza kazi za sanaa. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaongeza thamani kwenye kazi za sanaa. Kwa hiyo jaribu kwanza kuangalia wewe unaingia wapi zaidi inapokuja kwenye sanaa. Je, wewe ni msanii au wewe una uwezo wa kukuza sanaa, au wewe ni una uwezo wa kuzisambaza kwa ajili ya kupata wateja zaidi? Una kitu gani ambacho unaongeza thamani inapokuja kwenye sanaa? Swala la pili, angalia, je, una network za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo kazi inafanikiwa? Kwa hiyo inategemea na sanaa unayotaka kufanya. Je, una ile network ambayo inaweza kukusupport ukasimama kama brand kabisa? Kwa mfano, tumwangalie mtu kama Diamond ambaye ndio mfano mzuri sana anapokuja kwenye sanaa ya mziki. Diamond ana timu kubwa sana ambayo inamwangalia katika engo zote, kuanzia mapromota, manager, kuja kwenye upande wa watu wa media, kuja kwenye upande wa watu wanaoangalia jinsi anavyoonekana, muonekano wake kwenye mavazi, muonekano wake kwenye jinsi anavyoongea kwenye interviews. Hivyo vyote ni timu kubwa inayofanya kazi behind yeye. Je, wewe una timu ya namna hiyo au unaweza kutengeneza timu kama hiyo kwa sanaa yoyote ile ambayo unataka kuifanya? Au kama unataka kuingia kwenye upande wa kuwa promoter au manager au msambazaji au ukawa ndio mtu wa kutafuta masoko kwa ajili ya kazi za sanaa, je, una ile network? Cha msingi ni wewe mwenyewe kwanza utambue uwezo wako wewe, utambue mchango wako ambao unaweza kuingiza katika sanaa. Alafu baada ya hapo angalia soko liko vizuri kiasi gani, angalia watu ambao wanaweza kukusupport kwa ajili ya hilo soko, alafu fanya kazi. Nadhani mpaka hapo tunaweza tukawa tumeelewana viwili vitatu kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye sanaa na ukatengeneza hela katika sanaa. Je, ukiwa kama ni msanii, ukiwa kama ni muuzaji wa kazi za sanaa, ukiwa kama ni dalali wa kazi za sanaa, au ukiwa kama ni mtu ambaye anaongeza thamani kwenye kazi ya sanaa. Kama una maswali au una comments zote unataka kuongezea, tafadhali usisite kuniachia comments hapo chini, na kama hujasubscribe tafadhali subscribe. Unadhani kama kuna mtu video hizi ninazozifanya zinaweza kumsaidia zaidi, usisite kushare link ya video hii na ndugu jamaa na marafiki zako. Asante sana kwa support siku zote. Mpaka video nyingine tena, naomba nikuage kwa leo. Bye.